Mwaka mpya huja na mambo mapya kwa kila nafsi au kwa kila binadamu ambaye anaamini yuko chini ya jua, huwa anawishi mwaka uliopita basi mwaka unaokuja huwe ni mwaka wenye mafanikio zaidi. Sasa mimi leo nataka nikuletee story ambayo nakutana nayo kwa siku ya kwanza kabisa, yani tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Bwana, hii ni story ambayo inatoka kwake aliyekuwa mpenzi wa msanii wa Bongo Flava Harmonize. Huyu ni CEO pia wa Konde Gang kama inavyojulikana, lakini hivi sasa ame move on na maisha yake baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake. Lakini kuna jambo ambalo limetokea kwa upande wa aliyekuwa mke wake. Huyu ni mwanadada Sarah. Usiku wa kuamkia leo alikuwa anajivinjari pande za kule Zanzibar, lakini story inavyojulikana kwamba Harmonize na yule dada walikutanaga Zanzibar kipindi hicho wanaanza mahusiano yao. Sasa mwanadada huyo ameonekana akiwa yuko na furaha zaidi na ameweza kushare video akifurahi kweli kweli usiku wa kuamkia leo, hasa kuiona mwaka 2022. Tunaamini mwaka 2021 unaweza ukawa haukuwa mzuri kwake yeye kwa sababu alipata matatizo mengi. Najua kabisa waliweza kuachana Harmonize na story nyingi ziliendelea kwamba hivi na kule, kila mtu alikuwa anavutia kwake, lakini mwisho wa siku kikaeleweka na kila mmoja aliamua ku move on. Sasa mimi kwa nini nimeamua kukuletea hii story baada ya kila mmoja ku move on? Kilicho ni surprise zaidi ni kuona manager wa Diamond Platnumz, huyu ni Salam, kuwa karibu na mwanadada huyo Sarah na aliyekuwa ni mpenzi wa Harmonize, na sasa hivi wameshaachana na mambo yalikuwa yashapoa kabisa. Lakini ukiamkia usiku wa leo wakati wakisherehekea kuona mwaka 2022 huko Zanzibar, Salam ukipita kwenye Instagram story yake ameweza kushare video, utaona video akiwa yuko kwenye boti akienjoy maisha huko Zanzibar. Lakini ukiachana hivyo, pia kwa upande wa mwanadada Sarah na yeye alikuwa huko Zanzibar. Sasa ambacho kimeni surprise au kimenishangaza mimi ni kuona Sarah na meneja wa Diamond Platnumz, huyu ni Salam, wako pamoja wakiusherekea mwaka kwa pamoja. Hii inaonyesha walikuwa kwa klabu labda, lakini wako na furaha na walikuwa wakishangilia, na kwa nyuma kuna wimbo ambao unaimba Fiti Fatati. Huu ni wimbo wake Whozu, hivyo wakifurahia na kusherekea mwaka 2022. Lakini kwa upande pia wa pili, msanii Harmonize na yeye usiku wa kuamkia leo alikuwa anafanya listening party ya albamu yake ya High School. Najua kabisa albamu hiyo ilikuwa ishatoka, lakini usiku wa kuamkia leo alikuwa anafanya pitia pitia na kuweza kuipiga tena hiyo listening party kwa hapa nchini Tanzania, lakini najua kabisa alifanyia huko nchini Marekani, lakini pia aliambatana na mpenzi wake na Harmonize naye alikuwa yuko na Brianna upande wa huko nchini Tanzania bara, lakini Sarah alikuwa yuko na Salam. Najua kabisa Salam na Harmonize hawa jamaa hawakuisha vizuri, na kumekuwa kuna story, tuliona kuna baadhi ya vitu ambavyo Salam aliweza kumuita Harmonize lakini kwa mafumbo, na Harmonize naye alithibitisha kwamba anaambiwa yeye, hivyo hawa watu hawakuweza kuyamaliza vizuri. Sasa inakuwaje tena Salam ana ukaribu na aliyekuwa mpenzi wake na Harmonize Sarah? Bana, hii ni Msasa Media, tupo hapa kukuletea kila story ambayo tutakutana nayo chimbo, lakini pia kuna story nyingi kibao kibao. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia tuko na website na kwenda kwa www.msasaonline.co. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD, nachokwambia ni Msasa kisasa zaidi.